Breaking news kuhusiana na wekundu wa Msimbazi Simba ni kuhusiana na mchezaji Morris Abraham, ni rasmi atavaa jezi nyekundu na nyeupe msimu ujao, kwa namna ambavyo ligi kuu soka Tanzania bara wekundu wa Msimbazi Simba wao muda si mrefu wakiwa wamemtambulisha. Nipo na farasi hapa, tunamchambua mchezaji huyu anaenda kuongeza nini katika kikosi cha Simba. Karibu sana mtazamaji wa Cawabe Sport, mimi naitwa Ernest Singano. Bwana Farasi, upo vizuri?
Bwana, niko vizuri Singano, hongera pia kwa kazi nzuri na hatua ambazo unapiga ndugu yangu.
Bwana, shukrani sana na nimekipokea ndugu yangu. Breaking news ni kuhusiana na Morris Abraham ambaye tayari wekundu wa Msimbazi Simba wamemtambulisha, si tetesi tena.
Yes, mchezaji huyu alikuwepo muda mrefu kidogo kwenye kambi ya Simba akifanya mazoezi na kikosi cha Simba na mwalimu Fadraman Davids amemtazama kwa macho yake ya nyama na si kusimuliwa kama ambavyo sisi wa Tanzania tulianza kumuona akiwa na timu ya Serengeti Boys, kwa maana chini ya umri wa miaka 17. Lakini mchezaji huyu si mchezaji wa kawaida, ni mchezaji ambaye amebarikiwa kipaji kikubwa sana, tofauti na wachezaji wengi pengine kwenye kile kikosi ambacho tulikishuhudia kapteni akiwa Kevin John maarufu kama Mbappe wa Bongo. Lakini kuna clip video moja kama tuliiona wote ili trend sana ikipostiwa na baadhi ya wachezaji wakubwa hadi Patrice Evra, mmoja wa wachezaji ambao aliwahi kucheza timu ya taifa ya Ufaransa, Manchester United, akiposti na akimsifia mchezaji yule. Sasa wewe ni nani ambaye unaweza ukakosoa usajili wa mchezaji kama yule? Of course si Simba peke yake, yani karibia timu zote Dar es Salaam ama Tanzania zilikuwa zinamhitaji mchezaji mwenye kipaji kikubwa kama Abraham Morris. Anaweza kucheza kutokea pembeni, anaweza kucheza nyuma ya mshambuliaji. Kwao ni utajiri tu wa kipaji alichonacho. Naamini Simba amepata mchezaji sahihi kabisa ambaye atawasaidia msimu ujao.
Morris Abraham ni Mtanzania na amekuwa akifanya vizuri sana farasi wa vita. Kuna namna ambavyo wachezaji wa Tanzania na desturi yetu katika kila dirisha lazima tusajili wachezaji wa ndani, lakini wachezaji wa ndani wanafeli. Simba wamefanya usajili katika dirisha lililopita, wamemuingiza Edwin Balua ambaye alifanya vizuri katika kikosi cha Tanzania Prisons, lakini Ladack Chasambi ambaye alifanya vizuri katika kikosi cha Mtibwa Sugar. Wote wameonekana ni kipaji chao ni kizuri, lakini wameshindwa kuingia kwenye mfumo wa Fadlu Davids. Hata Edwin Balua ambaye ni mzuri sana anaenda Morris Abraham, tunaweza akatokea tena kama akina Edwin Balua ama anaweza akatokea sana tofauti. Farasi wa vita.
Edwin Balua na baadhi ya wachezaji kama Ladack Chasambi ambao umewataja, siamini kama uwezo wao ni mbaya kiasi hicho hadi wamekosa nafasi ya kucheza ndani ya klabu ya Simba. Changamoto tu ni mwalimu namna gani ameshindwa kuwatumia, na ndio maana huwa anasema kuna namna ukichunguza vizuri Fadraman Davids amechangia ama anachangia kupoteza viwango vya wachezaji hao ambao tuliwaona wakicheza Simba msimu nyuma yake kabla yeye kuja, walikuwa na uwezo kabisa chini ya Mgunda. Sasa zoezi tukimpa pressure kubwa hivi Abraham Morris eti kwenda kucheza mbele ya Elie Mpanzu kushoto ama kwenda kucheza upande wa kulia pembeni pale kwa Maema ni uongo rafiki yangu. Aweze akacheza nyuma ya mshambuliaji kama dili halitobadilika la Faisal kwenda Simba, basi ni uongo kwa Abraham kupata nafasi ya kucheza kwenye kikosi cha kwanza. Kwa maana kushoto una Mpanzu, katikati una Faisal, kulia una Maema. Huu tatu unacheza timu yoyote Tanzania. Tanzania huu unaenda kucheza timu yoyote Tanzania unaoijua wewe.
Utatu wa Simba hivi sasa msimu ujao
Kwa sababu Maema si mchezaji mbovu wala si mchezaji wa kawaida, ni mchezaji mzuri kuliko tena kwenye ligi yetu ambao sisi mashabiki kuna muda tunapenda vyenga vyenga vingi ambavyo huwa tuna sasa hivi tumeweuka.
Burudani.
Tumefikia hatua tunamuimba Pacome ndo MVP wa msimu huu, tumesahau alichokifanya Jean Charles Ahoua kwa kuwa hana vyenga vyenga. Sasa kaletwa Maema ambaye ana vyenga vyenga mithili ya Pacome. Tafsiri yake ni kwamba Simba inaenda kuwa ya moto sana, ndio maana nasema
Naomba urudie tafsiri yake Simba kumleta Maema.
inaenda kuwa ya moto, ndio maana nasema ule utatu wa juu nyuma ya mshambuliaji, na ikiwezekana naweza nikasema hata eneo la mshambuliaji, yani wale watu wanne wa Simba wa mwisho wanaanza timu yoyote Dar es Salaam Tanzania, kwa maana ya Maema kulia, kushoto Mpanzu, nyuma ya mshambuliaji Faisal na mshambuliaji Jonathan Sowah. Timu gani hawachezi hiyo?
Kuna wachezaji wengine hawajatambulishwa kama Maema, lakini hata Jonathan Sowah Simba bado hawajaweka hadharani. Kwa nini umeanza kukipanga kikosi cha Simba mapema Farasi?
Singano unachelewa, Singano unachelewa sana. Hadi sasa hujui kama Maema yupo kwa mkopo pale Simba Sports
Au Faisal yupo Msimbazi?
au Faisal dili lake kabisa, mtoto kautaka game mwenyewe anaitaka Simba sasa hivi. Wa moto Faisal anaitaka Simba. Anahitaji Simba kwa sababu ameona wachezaji ambao wamesajiliwa Simba wana ubora mkubwa, ndio maana kuna uwezekano kabisa hii bilioni 1 ya kwenda Yanga, Yanga wakaikosa kwa sababu huenda Akatumia tu kanuni ambayo inamlinda mkataba wake yeye mwenyewe mchezaji, kwamba akitaka kuvunja mkataba yeye mwenyewe, yeye kama yeye anatakiwa apeleke kiasi gani? Kumbe kule kiasi ambacho anatakiwa apeleke bilioni 1 fulani hivi, anaweza akaichukua tu kwa baba, nyinyi Simba mnanitaka, leteni bilioni 1 hiyo, mimi nikavunje mkataba mimi kama mimi, hawajaniuza Yanga, I mean Azam, manake naenda sehemu ambako tutamalizana sisi kwa sisi.
Nikavunje mkataba. Of course.
Mbona hii dili ipo? Yaani dili ipo, na mimi naamini kabisa Faisal ni kapteni mpya wa Simba Sports msimu ujao.
Naomba urudie kauli yako ya kwamba unaamini ya kwamba
Mimi ninaamini na nitakuwa wa mwisho. Nitakuwa wa mwisho kuamini Singano kwamba Faisal hatokuwa nahodha wa Simba msimu ujao.
ya kwamba
Sasa hawezi kuwa nahodha wa Simba alafu anacheza Azam. Ili awe nahodha wa Simba manake anavaa jezi nyekundu na anacheza Simba.
Ni wazi Farasi, kauli tuiweke sahihi ya kwamba Faisal ni mchezaji mpya wa Simba na Faisal atacheza Simba msimu ujao. Naomba uiweke hii kauli vizuri, tusingatingate maneno.
Imekaa sawa, imenyoka Singano kwamba Faisal msimu ujao ni nahodha mpya wa Simba na atacheza Simba Sports msimu ujao.
Kwamba Faisal na atacheza Simba.
Singano, mbona halina ukakasi?
Ya kwamba ikitokea sasa Faisal hajacheza Simba, Farasi.
Inatokeaga pia Gibbs White. Sisi mashabiki wa Tottenham tulikuwa tumeshaanza kuprint hadi jezi za Gibbs White, anaenda Spurs. Ametokea kutokea, imeshindikana, deal imecollapse. Sio manake usajili umeshindikana. Ilishawahi kutokea wachezaji wako kabisa wanasafiri wanaenda kusenti fulani na mambo yakabadilika njiani. Kwa hiyo sio ya kwanza kutokea. Ikitokea imetokea. Lakini mimi imani yangu
Ni uone kama watakudhalilisha sasa Faisal, watu watasema Farasi.
Simba sio mara ya kwanza kunidhalilisha. Simba ishanidhalilisha nilipowapa nafasi ya kuwa mabingwa wa ligi kuu, na walikuwa na nafasi ya kuwa mabingwa wa ligi kuu wakanisaliti. Kwa hata hili pia wakizembea zembea wasitoe hiyo hela wamenisaliti. Lakini ngome imenyooka kabisa. Fadlu anamtaka Faisal, Faisal anaitaka Simba, Mo kasema yes.
Bana, tumtazame sasa Morris, tumemchambua kiufupi sana. Tumezungumzia kwamba kwa aina ya watu ambao wapo Simba ni ngumu sana yeye kupata nafasi. Hii uone itakuwa ni athari kwa upande wake yeye kama mchezaji. Kwa namna ambavyo Morris Abraham ni mchezaji mzuri sana, farasi wa vita, watu wengi wanamjua, lakini kipaji chake huenda umezungumzia hatopata nafasi. Hii ni athari kwa mchezaji moja kwa moja.
Si athari ya moja kwa moja, japo ni athari vile vile, kwa sababu anaenda moja kwa moja kwenye timu ambayo ina pressure. Inahitaji ubingwa sasa hivi, hakuna tena simulizi ya ujenzi rafiki yangu. Watu washamaliza kujenga, washapaua, watu wanataka wahamie, wapeleke makombe ndani. Kwa hiyo anaenda kukutana na Simba ambayo ina pressure ya kuhitaji makombe zaidi. Maana yake anaweza akawa na mazoezi mazuri mazoezini, akamshawishi mwalimu kuanza naye kwenye baadhi ya mechi, lakini pressure mashabiki ndio ambayo inaweza ikamharibia mchezo wake akiwa kwenye mchezo husika na si mazoezini. Ishawahi kutokea hivyo, baadhi ya wachezaji wanafanya vizuri sana mazoezini, pindi ambako mechi inatokea wanaenda kucheza, shughuli inakuwa ngumu kidogo. Kwa hiyo hatakuwa mchezaji wa kwanza, but I believe Abraham Morris anaenda kuwa mchezaji bora sana ndani ya klabu ya Simba. Haendi kuwa Edwin Balua kwamba kusubiria benchi, haendi kuwa Ladack Chasambi kusubiria benchi. Ni mchezaji ambaye naamini anaenda kupambana na si ajabu akienda kupokezana nafasi na Elie Mpanzu pale.
Vipi hatima ya Edwin Balua Simba? Taarifa zilieleza kwamba Simba watamtoa kwa mkopo.
Na ameshatoka, yuko Ulaya tayari.
Bado ingali Simba bado hawajatoa taarifa.
Yawezekana hivyo, lakini mazungumzo yangu binafsi na Ahmed Ally na kupitia kipindi cha Sports Headquarters amekiri hilo, mchezaji yuko Ulaya tayari na hatakuwa sehemu ya timu.
Kwa namna sasa ya hii situation, Farasi, mwanzo nimegusia kusema kwamba vilabu vyetu viwili Simba na Yanga wamekuwa na desturi kila msimu lazima waingize wachezaji wa ndani. Hii imekuwa ni desturi kubwa sana ambao wanaifanya, lakini wachezaji wa ndani bado imekuwa ni ngumu sana kukliki. Angali Simba msimu dirisha lililopita alioingia kwenye mfumo ni Yusuf Kagoma.
Si Yusuf Kagoma peke yake, Abdurazak Hamza alifanikiwa kuingia kwenye kikosi cha Simba msimu uliopita. Yusuf Kagoma yes alifanikiwa kuingia kwenye kikosi cha Simba, wachache sana kama ambavyo umesema, lakini imekuwa ni pressure wachezaji wetu wa Kitanzania wengi pindi ambako wanakutana kwenye timu hizi mbili zenye pressure zaidi, tofauti na ambapo wachezaji hawa wakienda Azam labda kwa wakati mwingine.
Wachache sana.
Mwangalie mchezaji mdogo kama Zidane, uwezo wake hajapata pressure kubwa ndani ya Azam, kaenda kuboresha tu quality, ameendelea kuwa bora zaidi, lakini angeenda Simba na Yanga pengine asingekuwa bora huu. Tunamuona Shehani pale Yanga Afrika, moja ya viungo bora sana, vijana wenye uwezo mkubwa. Angekuwa anatokea Ivory Coast yule, sasa hivi angekuwa anaimbwa sana, amebandikwa kwenye mabango, lakini katolewa Zanzibar pale, yuko Yanga, watu wanamchukulia poa poa.
Sasa hivi amepotea na haonekani.
Nadhani pia hana wasimamizi wazuri. Nafikiri anatakiwa wasimamizi wake wamshauri, ajulikane nafasi yake sahihi ya kucheza, lakini vile vile apate timu ambayo Itamruhusu kucheza hata kwa mkopo. Ni moja ya wachezaji bora na tegemeo la taifa Shahab.
Farasi, kwa namna ambavyo Simba usajili wao mpaka hivi sasa ni tayari mchezaji kutokea kule Afrika Kusini beki Rashain ameingia kwenye kikosi, wamemsajili, lakini pia ni rasmi Simba wamemtambulisha kwa namna ambavyo sajili ya pili ilikuwa ni sajili ya Alassane Kante kutokea kule, huyu ni Msenegal lakini amecheza sana Tunisia. Sajili ya tatu ndiyo hii ya Morris Abraham. Tuitazame sajili ya pili, sajili ambayo imechukua nafasi ya Fabrice Luamba Ngoma.
Kante sio? Kante wenyewe wana Simba wanamuita ni ndugu yake na N'Golo Kante. Yawezekana hatuwezi jua undugu nao, kuna undugu mwingine kaa chini ni kusimulia, unajua. Unaweza kukuta mimi na wewe Singano ni ndugu, tukianza kuchimba chimba huko wote ni Wabantu. Kwa hiyo inawezekana ni ndugu yake kweli, lakini ninachotaka kuzungumzia uwezo wake, ni mchezaji ambaye sioni kama ana maajabu makubwa ya kusema kwamba ni mchezaji ambaye labda utamlinganisha na viungo bora kuwahi kutokea barani Afrika. Ni mchezaji wa kawaida. Tunaweza tukatumia
Alassane Kante, Farasi, naomba uiweke kauli sawa sawa. Hii kauli huenda ikakuhukumu mwishoni ya kwamba
tuliwahi kumtabiri Deborah Fernandez Mavambo ni bora sana, mwisho wa siku tumeona kile ambacho kimemtokea. Kwa Alassane Kante si kwamba anamfananisha aina ya uchezaji wake kama somebody Mavambo, no. Ninachokizungumzia kila ambacho tumekiona akicheza Tunisia, kila ambacho hata profile yake inajieleza. Ukiangalia aina ya uchezaji wake ni wachezaji fulani hivi ambao wanapatikana, wako wengi tu. Sidhani kama alikuwa ni plan number 1 ya Simba kumsajili mchezaji huyu. Nafikiri kuna mchezaji ambaye walimuhitaji zaidi kwenye eneo hili, wamemkosa, wameamua kudondokea. Aidha hii ilikuwa ni plani kama sio C basi B, lakini haikuwa A. Ni mchezaji wa kawaida sana.
Bana, tumezungumza mengi sana mtazamaji wa Cawabe Sport na ndugu yangu Farasi wa Vita, yote ya usajili ambao alikuwa anajiri tayari tumeweka mezani na tumejadili Morris Abraham kukipiga katika kikosi cha wekundu wa Simba, lakini Alassane Kante ni mchezaji wa kawaida kwa mujibu wa maneno ya Farasi wa Vita. Bwana Farasi, shukrani sana ndugu yangu kwa leo.
Bwana, shukrani sana Watanzania wote, twendeni kwa Mkapa Jumapili saa 2 usiku, chani imefika sebuleni kwetu.
Kwanza ni Jumamosi.
Ni Jumamosi, yes, Jumamosi. Mambo ishakuwa mengi tena. Nimechanganyikiwa, ratiba zimekuwa nyingi. Unajua sasa hivi ni mambo ya jezi jezi, sasa hivi nina Toto Energy, umeona jezi nimeletewa ile pale, na jezi ya Stars ziko nyingi tu. Kwa muda wote ratiba inaingiliana. Kwa hiyo ni Jumamosi tarehe 2. Twendeni kwa Mkapa, tukaijaze Mkapa, tufurahi, tushangilie, sio kukaa, sio kusubiria matukio. Mwanzo mwisho kidedea. Twendeni kwa Mkapa. Singano natarajia kukuona kwa Mkapa.
Mapema sana ndugu yangu.
Asante sana.